Yes, wakati nachimba kwenye simu yangu kupata vyanzo vyangu muhimu kweli kweli juu ya Bakari Nondo Mwamnyeto, kitasa wa boli. Je, anaendelea kusalia Yanga kwa miaka mingapi? Kuna message hapa imeingia DM ya mdau ananiambia Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa machampions, hawezi kucheza timu ambayo haishiriki Champions League. Nikacheka kweli kweli, nikaona ni vyema nizungumze naye Yusuf Katalambula ndugu yangu kwa haraka mno, ili tuwape taarifa ya moto kabla Yanga wenyewe hawajatangaza. Picha ni hizo hapo za utambulisho, za kusaini, sio za utambulisho.
Yeah, kusaini mkataba mpya
Niweke wazi, hizo ni picha zikionyesha Kapteni Mwamnyeto anasaini mkataba mpya, yupo hapo Andrew Mtine, unaelewa vizuri, CEO wa klabu ya Young Africans akiwa anasimamia dili hilo liende vizuri.
wa Yanga pamoja na wakala
Pembeni hapo yuko wakala wa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Rasmi hizi picha watu hawana, mimi ninazo.
Mwamnyeto kaa kwenye kodi Mwamnyeto.
Rasmi Kapteni Beka ni mwananchi mpaka mwaka 2026.
Na sita.
Hivyo ndivyo ambavyo mimi nakwambia. Muone hizi picha hizi. Watu watajiuliza picha zimetoka wapi? Brian ziweke picha hizo akiwa na saini.
Watu wazione.
Zimevuja mapema sana.
Bas. Amekwisha.
Zimevuja.
Bas.
Bana, kwenye swala la usajili nilizungumza ama tulizungumza hapa hapa Data Sports.
Very sure.
Ngoja tutafute receipt hiyo pia Brian aionyeshe kwamba tulisema Mwamnyeto kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana ataendelea kusalia wapi?
Yes.
Yanga.
Kunako klabu ya Young Africans inamhitaji.
Ijapokuwa klabu ya Simba pia ilikuwa inafanyaje? Inamhitaji. Leo yametimia. Kiko wapi?
Kiko wapi? Mzee wako wa Newcastle.
Ile bonge la Newcastle anakuambia kiko wapi? Bwana, wacha nikwambie taarifa njema ni Bati Quality. Hii ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae, zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandano. Ukihitaji bati nzuri basi waone Bati Quality bwana, ili uweze kupata kitu ambacho roho inapenda. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi, lakini ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure. Na kupa kodi hii Bati Quality tunakuleta kiwandani kwetu uchague bati, sio dukani. Unaelewa vizuri eh? Yaani unakuja kiwandani, hii si ya kitoto. Fanya hima ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora mno. Yusuf Katalambula, uko vyema?
Yes. Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri eh?
Alhamdulillah.
Sawa. Bakari Nondo Mwamnyeto anastahili kuongeza miaka miwili ndani ya klabu ya Yanga, maana ni rasmi sasa ataendelea kusalia katika viunga vya Jangwani.
Miongoni mwa faida kubwa sana ambayo inatakiwa kufanywa na timu yoyote ile hasa katika wakati wa usajili ni kumwacha kiongozi kwenye klabu yenu.
Ndio. Okay.
Hii haifanywi tu, haijafanywa tu na Young Africans kwa sababu nimeona maneno yamekuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki kwamba Mwamnyeto anatoa miboko, Mwamnyeto hatumuhitaji.
Ndio.
Wengi wamekuwa wakimcriticize.
Anachomesha mno.
Lakini nawakumbusha tu kuna beki anaitwa Harry Maguire.
Yes.
Akiwa na Manchester United huwa anazungumza vibaya sana, lakini mwalimu Southgate wa England yeye miongoni mwa watu ambao anawaita ni yeye Harry Maguire.
Ndio Katala.
Kila muda yeye lazima amuite.
Yes.
Lakini tumeona kuna muda hapa mbunge wa ambaye anatokea katika nchi ya Ghana aliwahi kusimama bungeni akasema kuna muda serikali yetu inaendeshwa kama Harry Maguire, kwa maana inaendeshwa vibaya, lakini baadaye mwenye akaja akakiri akamwomba radhi Harry Maguire amsamehe, Maguire akamsamehe kutokana na kile ambacho akawa anakiona kwa Harry Maguire.
Yeah. Harry Maguire.
Harry Maguire huyu wakati yupo Leicester City alikuwa bonge moja la kitasa. Manchester United anaenda kutoa paundi milioni 80 kumchukua mchezaji huyu.
Very sure.
Hii nimewapitisha kwa sababu lazima watu wajue kwamba hata mchezaji kuna nyakati ambazo anapitia lazima aflop kidogo.
Very sure Katala.
Bakari Nondo Mwamnyeto alimpoteza mwanaye ambaye alifariki akiwa na umri mdogo sana.
Yes.
Ule ndo mwanzo wa Bakari Nondo Mwamnyeto kudrop kidogo kiwango chake.
Okay.
Lakini Mwamnyeto si beki mbaya mpaka timu ya Simba Sports Club wanamuhitaji. Hii inaonyesha kwamba si mchezaji mbaya.
Si beki mbaya, okay.
Yeah. Kwa hiyo nirudi tena kwenye pointi yangu ambayo nimeanza nayo kwamba timu yoyote lazima imbakishe kiongozi, kwa maana kapteni. Klabu ya Arsenal the Gunners wamemuongeza mkataba Jorginho Ferro, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye ana sifa za uongozi, lakini mchezaji ambaye ana umri wa miaka 33 anaenda 34, lakini wao wamemuongeza mkataba.
Yes. Ndio.
Lakini pia zipo baadhi ya timu nyingi sana, hata Nacho sasa hivi yeye mwenyewe ndo kaamua kuondoka katika klabu ya Real Madrid, lakini yeye ni captain, alikuwa akiongezwa mwaka kila msimu unavyoisha anaongezwa mwaka mmoja.
Okay. Ndio.
Lakini pia Umeona timu kama baadhi ya timu nyingi, Thiago Silva ambaye Chelsea yeye mwenyewe ndo kaamua kuondoka, lakini kila msimu kisha alikuwa anaongezwa mkataba.
Yes.
Sometime viongozi wakiamua kumuongeza mchezaji mkataba hawaangalii tu kile ambacho anakitoa uwanjani, kwa sababu mafanikio ya timu sio tu uwanjani. Kuna mengi ambayo yanafanyika nje ya pitch, kwa maana off pitch kuna vitu ambavyo vinafanyika.
Okay.
Bakari Nondo Mwamnyeto ni kama kiongozi. Mimi na wewe na baadhi ya wachezaji hatuingii katika vyumba vya kubadilishia nguo, hatujui ana mchango gani kule, lakini si kule tu, pia hata katika mkataba hatujui anaiongeza nini Young Africans.
Yes. Yeah.
Kuna Mwamnyeto Foundation. Umeona mdhamini alikuwa nani? GSM.
GSM, yes.
Lazima mjiulize pia, hakuna kitu nje ya uwanja, lazima pia ujue hivyo. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto ni benchi kidogo lilimuathiri kidogo, lakini naamini Young Africans kumuongeza mkataba amefanya kitu bora sana.
Yeah.
Kwanza wamebakisha kiongozi, lakini pili wamebakisha beki ambaye ana uwezo wa hali ya juu. Tumeona mpaka Hemed Morocco, kocha wa Taifa Stars, anamwacha Dickson Job ambaye watu wanamuona beki bora, anamchezesha Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yes. Yeah. Very sure.
Sio kwamba ana chuki na Dickson Job au labda hataki timu ifanye vizuri, lakini kufanya hivyo, mbona timu bado inafanya vizuri? Imemfunga Zambia, lakini pia imepata sare katika michuano ya AFCON, sare mbili, kitu ambacho haikuwahi kutokea katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto bado ni beki bora, bado ana deserve kubaki katika klabu ya Young Africans, na mimi naamini bado atarudi katika ule ubora wake ambao alikuwa nao.
Ndio.
Kuaminiwa na kocha timu ya taifa Hemed Morocco, kutakiwa na klabu kama Simba Sports Club si kitu kidogo. Kwa hiyo watu wasiangalie tu kile ambacho alikuwa anakifanya Mwamnyeto mwishoni, lazima pia rudi nyuma waangalie. Mwamnyeto ana vitu 80 vizuri kuliko vitu 20 vibaya.
Ndio.
Yes.
Bana, kwako ukiambiwa utaje mabeki bora watano wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Mwamnyeto atakuwa ni miongoni mwao, na kama ndio, wengine ni akina nani?
Kwa wazawa au kwa jumla general?
Yaani kwa ujumla wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa miaka ya hivi karibuni, hasa hii miaka mitatu ya hivi karibuni, mabeki watano ambayo wengine huenda walipita na wengine hawakupita.
Yeah.
Hawa watano Mwamnyeto atakuwa miongoni mwao?
Mwamnyeto kwenye watano, kwa maana hawajaniambia kwa muda gani, hadi wale kina Nadi Lalubu miaka mitatu.
Miaka mitatu ya hivi karibuni.
Kwa miaka mitatu, yeah, Mwamnyeto yupo.
Wengine wanne ambao wanaweza wakajazia wale watano.
Wanne kuna Henock Inonga, kuna Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job, Chemalon naye ameonyesha, lakini Fuentes wa Azam bado nahitaji pia kumpa muda miezi 6.
Yes. Hao wanne uliowataja wametosha.
Ana ametosha. Na Mwamnyeto anakuwa 5.
Ukimweka na Mwamnyeto unakuwa watano.
Yes.
Ndio, Mwamnyeto ni miongoni mwa mabeki bora mno, ni swala la muda tu ambalo alikuwa analipitia na upepo mbaya kwa upande wake, lakini wewe pia utatuambia namna ambavyo Yanga amemwongeza mkataba Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwako imekaaje hii? Je, ni sahihi kwa Mwamnyeto kuendelea kusalia kwenye klabu ya Yanga ama angepewa thank you haweze kutafuta changamoto sehemu nyingine? Lakini kumbuke Mwamnyeto ni miongoni mwa makapteni, yani kiongozi wa wachezaji wengine ndani ya uwanja. Hivyo kwangu mimi alikuwa anastahili kuendelea kutumikia klabu hiyo ya wananchi kwa lengo la kuendelea kuwaongoza wenzie kwenye misimu inayofuata ili waweze kunyanyua makwapa zaidi. Yusuf Katalambula amezungumza mengi na mazuri, lakini pia taarifa njema ni kutoka kwa Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo kwa maana utapata ofa nyingi mno, lakini kama itoshi bwana, mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Safirisha na wao mizigo ili uweze kujionea tofauti mkubwa wa kusafirisha na Jaba pamoja na makampuni mengine, maana wao pia gharama zao ni kitonga mno. Mimi naitwa Nicholas John Kunita Cisco, na amefanya vizuri mno, lakini wacha nikupe pia taarifa njema. Maana taarifa njema ni kwamba kama una shughuli yako nzuri, unataka MC bora na mziki mzuri, basi muone MC Cisco hapa na kushereheshea shughuli yako vizuri na kushereheshea na mziki mzuri, lakini pia utapata picha pamoja na video bure kama ofa unapolipia shughuli nzima kwa ajili ya MC pamoja na mziki. Yusuf Katalambula, njema.
Na swali hapo. Tunakupataje sasa?
Simple mno. Unaweza tukapiga simu.
Tuelekeze nakupataje?
Piga simu. Piga simu 0782 055 044.
Yes.
Umemaliza.
Hem, turudie tena.
0782
0782 055 044.
055 044 kwa ajili ya MC na mziki. Alafu unapata video na picha bure.
Imeisha.
Kwa maana hizi vocal ambazo anazipata hapa anazipata kwenye harusi yake. Alafu huko unamdondoshea na matetesi.
Hebu niambie sasa, tupo ukumbini pale, alafu nakupigia na matetesi pale pale ukumbini kwa acha bwana mambo yako.
Kwanza kwenye harusi yako watambia shabiki wa timu gani? Alafu inapelekwa kutokana na timu yako.
Na wewe timu yako inavyokwenda, yani ni mpera mpera, mwendo wa football football tu huko.
Hatari.
Bwana, wakati mwingine tosha kusema waila lika masalam.